Inawezekana wewe ni mwanaume au ni mwanamke, lakini kutongozwa kwako imeshakuwa ni kama wimbo wa taifa. Yaani kila unakopita, kila unachokifanya, yaani unaitwa hadi umeshachanganyikiwa, unahisi oh, hivi nina nini? Natembea na dhahabu, natembea na almasi. Lakini kuwa makini, sio kila anayekuita anayekutongoza ana nia nzuri na wewe. Mwingine ni hatari, kwa sababu binadamu huwa hawaeleweki. Nia ya mwanadamu imefichama. Moyo wa mwanadamu huwa ina kiza nene ambacho kutambua kile kitu cha ndani inahitaji umakini, ufahamu wa hali ya juu wa kuweza kuingia ndani ya moyo wa mtu na kusoma kile kitu anachokiwaza, lakini tu kwa kumwangalia kwa macho. Kwa hiyo usipoweza kutambua hizi ishara fulani fulani zinazoendelea kwenye maisha yako, jua basi utatongozwa na kila mwanaume na utatumiwa na kila mwanaume, na at the end of the day utaachwa kabisa. Na hii ndo siri ya wanawake ambao huwa wanatongozwa sana. Wanaambiwa unapendwa, lakini kumbe unatamaniwa. Unaendeshwa na wanaume, unapelekeshwa hivi na hivi, leo uko na Ashura, Amina, nani, Jack, nani. Hii ndo kitu ambacho huwa ni siri ambayo iko nyuma ya pazia. Sasa ningependa ujue ili uweze kuwa makini zaidi. Kwanza, ukiona ni mwanamke ambaye anaishi maisha fulani, staili fulani ya maisha ambayo inakuwa na doubt, ukiona hivyo jua huyu mwanamke basi atatongozwa kila mahali. Yaani jinsi anavyojiweka, jinsi anavyojilegeza, jinsi anavyoongea, oh. Hiyo ni hatari sana. Lakini kitu cha pili ambacho utaweza kujua mwanamke huyu ni hatari, ni nyoka na ni sumu, huyu anaweza kuwamiliki wanaume na atatongozwa kila mahali. Chunguza mavazi yake. Je, anavaa nini? Unashangaa leo amevaa kimina ambacho mama yangu, amevaa kichupi ambacho oh my God, amevaa kipensa ambacho kinaenda kinachora kila kitu kwenye maisha. Hiyo ukiona ni mwanamke wa sampuli hiyo, usiweke hata tiketi ya kubuki kwamba uje umweke kama mchumba wako. Jua atachepuka live, unamwona. Jua atabeba wapenzi, upo unamwangalia live. Utashangaa leo katembea na rafiki yako live, upo unamwangalia. Utashangaa umeingia kwenye mahusiano, anaanza kuchati na mpenzi wako, wewe ukiwa umelala unaangalia, au unasinzia kidogo, anafunga mlango, anatoka, anafanya mambo yake, anarudi. Hatoridhika na wewe hata siku hii, hata siku moja. Lakini chunguza hichi kitu kingine, utaweza kumgundua mwanamke ambaye ni hatari na ni sumu. Angalia misimamo yake kwenye maisha. Inawezekana unashangaa anatembea, mnatembea tu, yeye ni wa kupelekeshwa tu na kila mtu. Anayesimamishwa hivi anakubali. Ni mke wako, lakini yeye hatulii na wewe tu. Akisimamishwa na mwanaume huyu anakubali. Kwa hiyo misimamo asipokuwa nayo, unajua huyu kweli ni hatari na nimepata balaa. Sasa nini mwanaume ufanye? Ukishaona indicator hiyo, kwanza kabisa mkalishe chini, mwambie hivi, haya tupo kwenye mahusiano au tupo kwenye mchezo wa kuigiza? Je, unanipenda mimi au umekuja kunitamani kunitumia? Ni mwanaume, usiogope kumuuliza. Inawezekana amekuja kukutumia, kukuchezea, kukuibia na ondoke. Mwambie umekuja kunichezea, kunitumia au unanipenda kwa dhati? Je, unahisi kupenda ni nini? Je, mapenzi ya dhati yana vigezo gani? Mwambie akuzungumzia, akwambie ukweli. Na mwambie sasa, kuanzia leo nakupa last warning. Hii ikijirudia, mweke wazi tabia zake ambazo hujazipenda. Mwambie hii ikijirudia, basi ndo mwisho wangu na mimi na wewe kuishi wote, kwa sababu mimi siwezi nikavumilia. Sasa hapo ataweza kuchagua. Kama ni mwanamke ambaye anauelewa na ufahamu na anataka mahusiano, basi atajirekebisha. Lakini kama hataki na ni yeye ni kiruka njia na amezoea maisha hayo, basi ataacha, ataondoka. Na wewe kubali, mpe bai, kuwa shukuru kwamba hiyo imetokea, umelitambua mapema, halitokutesa hapo mbeleni na utaweza kufanikiwa kwa njia rahisi. Maisha yako yatang'aa, nyota yako itang'aa na utakuwa wa thamani. Lakini kwa upande wa pili wa wanawake, lazima waweze kutambua thamani yao.
Thamani ya mwanamke sio kutembea na wanaume. Thamani ya mwanamke sio kujilegeza na kuvaa mavazi ya ovyo, ila thamani ya mwanamke ni kuvaa nguo za heshima, kuwa na misimamo kwenye maisha, kujiamini na kutoruhusu kuingilika kirahisi, ili atakayekuja kwako aje na dhumuni moja tu la kukuoa na kukuweka ndani na kumzalia watoto na kuboresha maisha, ila sio kutumiwa na kukimbiwa. Na hichi kitu kitakufanya uwe juu, kitakufanya uwe wa thamani, kitakufanya maisha yako yafanikiwe na nyota zenu zitang'aa. Mtakuwa wakuu kila mahali, ndoa yenu itakuwa ya furaha, mtafanya mambo makubwa na mtafanikiwa kwa njia rahisi. Asante sana, naona mkifanikiwa, mkishine kama nyota za angani.